Jinsi ya kuishi na masahaba na familia ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tukawaambia ubora wa familia ya Mtume na tukawaambia ubora wa masahaba ambao sisi tunachukua dini kutoka kwao, na Mungu aliwachagua masahaba ndio waipokee dini kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wamepata bahati, Mtume amewaona kwa macho yake wanavyoishi, mafundisho yake, na akawasifu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aya zisizopungua 20 zinazungumzia ubora wa masahaba 120,000. Aya zinawaahidi mambo makubwa, zinawaahidi pepo. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat. Hizo ni aya. Mungu anasema watu waliowahi kuingia Uislamu wakahama na Mtume, na wale ambao waliwapokea wale wageni wakamwamini Mtume, na wale waliowafuata, wallahi Mwenyezi Mungu amewawia radhi na amewaandalia pepo. Na katika masahaba kuna masahaba ambao wako 314, 313. Hao ndio masahaba bora kuliko mengine wanaofuatia zaidi hapo. Au masahaba ndio wameandikwa kwenye Ahlul Badri. Ahlul Badri ni kitabu kinaitwa Al-Badili, maarufu tunaita Al-Badili mijini mitaani, Al-Badili. Ahlul Badri, wale masahaba wako 113 ndio waliopigana vita ya kwanza ya wazi ya mapambano kutetea Uislamu. Na wale masahaba sio wale masahaba tu kwa ubora duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hata malaika walioshiriki ile vita vya Badr huko mbinguni ndio malaika bora kuliko wote. Masahaba 313 ndio bora kuliko masahaba wote na kuliko muumini yoyote. Lakini kuna malaika walishiriki pale ambao na wao huko fi malakuti al-a'la inda hadrati al-Quds, hao ndio the best katika malaika. Hivi vita viliwapa nafasi masahaba baadhi yao kuwa wakubwa sana. Fikiria mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inna Allaha laqad ittala ala ahli al-Badr wa qala if'alu ma shi'tum fa inna Allaha qad ghafara lakum. Hao masahaba walifika parefu sana. Ilifikia Mtume anasema Mungu aliwachagua hawa, aliwaangalia mpaka mwisho wa maisha yao. Akhalafu akasema kwa hawa fanyeni chochote mnaotaka, waambie wafanye chochote wanalotaka, hakika Mwenyezi Mungu tayari ameshawasamehe. Yaani wao kabla hawajafanya dhambi, kama watafanya basi tayari ushasamehewa, kwa sababu jambo walioliwekeza kwenye dini lilikuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo hii ndio hutuba ambayo tuliitanguliza na tukaiweka mbele yenu wiki iliyotangulia, lakini tukaongea pia kuhusu ubora wa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, familia ambayo ipo mpaka sasa duniani na ni zaidi ya watu milioni 36 ambao Mtume anasema yeye anatuomba tuwapende tu wale. Tuliongea haya habari hizi bitulin wa ardhin fassalnaha tafsila. Kwa wale ambao ndugu zangu walikuwepo, waliishi katika maeneo haya na walisikia uzuri, cha muhimu tu tujiepushe na kuwadharau masahaba na kuwatukana. Maanake kuna watu wamepitiliza, wanawatukana mpaka masahaba. Mtume anasema kwamba la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadi law anfaqa ahadukum mithla jabal Uhud dhahaban ma balagha muddu ahaduhum au nisifa. Mtume anasema maneno mazito kwamba jamani, jamani, ala msiwatukane masahaba wangu, msiwatukane masahaba, msiwape sifa mbaya, Kwa hakika nawaapia, Mungu ameshika nafsi yangu, akitaka anaichukua wakati wote. Nawaapia, hata mmoja wenu atokeni tajiri sana, atoe dhahabu nyingi sawasawa na mlima wa Uhudi huko Madina, akhalafu atoe sadaka dhahabu nyingi kama mlima wa Uhud. Kwa taarifa yenu, hawezi akafikia heshima na walichokitoa masahaba kwenye dini hii, hata kibaba, hata kilo moja, hata nusu kilo hawezi kufikia. Yaani wewe umetoa madhahabu kubwa kama mlima, lakini hadhi ya masahaba haujaifikia hata kilo moja, tutoe mfano wa kilo. Kwa hivyo hiyo naomba tuweke sawa na muwasome masahaba, muwajue na mjifunze kwao na muwaige. Hao ndio watu wa kuigwa. Watu wanapenda kuwaiga watu wa falsafa, kwamba wana falsafa duniani wamesemaje, walifanya nini, wana sayansi wamesemaje, walifanya nini, wahenga walisemaje, wakasema nini, sijui watu gani walifanyaje, watu maarufu, wasanii wakubwa, watu ndio wanawaiga hao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema bi ayihim iqtadaytum ihtadaytum, jamani waigeni masahaba, yoyote mtakaomuiga mmefanikiwa. Taban, naomba dakika chache zilizobakia niwape kipande cha aya, maana cha hutuba ya leo. Naomba nifungue hutuba yangu ya leo ambayo kama tukijaliwa tutaweza kuipeleka mpaka huko mbele. Mabwana, ni hivi karibuni, leo ni tarehe 5 kwa kalenda ambayo tunaitumia sana katika nchi zetu, ambayo imefikisha mwaka wa 2024. Watu wengi wamefurahi, watu wengi wana mipango, watu wengi wanafanya tathmini za maisha yao, na wengi wana matarajio kwamba labda mwaka huu unaweza na yeye akafanikiwa. Hii ni kitu maarufu tunakitumia sana katika maisha yetu, yani kuhusisha maisha na mwaka mpya. Jamani, taarifa, hakuna mwaka ambao unaleta maisha kwa mtu. Maisha yako uliyokuwa nayo kwenye mwaka ambao unaitwa 23 yanaweza yakaendelea vile vile na yakabakia vile vile na yakaharibika, hayana uhusiano wote na mwaka wa 24. Na hii miaka na nini, labda kwa kuweka kumbukumbu, hadhihi shams allati tarawnaha kanat tatla fi zaman Adam wa Nuhu wa Ibrahim, wa kana yaraha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa fi Makkah wa fi Madina, wa hadha al-qamar alladhi tarawnahu kana yaraha Nuhu alayhi salam wa huwa fi safinatihi. Mabwana, hii dunia mnayoiona hii unapoona hii ndio dunia hii aliyokuwa nayo Nabii Adam alayhi salam. Jua hili ambalo ukitoka nje utaliona ndio hilo hilo, sio jingine. Ndio jua alilolitazama Nabii Adam alayhi salam linachomoza na linakwenda linazama. Nuhu aliliona jua hili hili, hakujabadilika jua lingine lolote. Akaliona Ibrahim na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameliona jua hili likichomoza Makka na hata alipohamia Madina ni hili hili ndio liliendelea kuchomoza. Mwezi unaouona ndio mwezi huo huo, nafsul qamar alladhi raahu Nuhu wa huwa fi safinati, ndio mwezi huo huo Nuhu aliuona yupo kwenye meli, kwenye safina yake, anawaokoa wale ambao aliambiwa waokoe na Mwenyezi Mungu, wanakwenda kwenye mlima wa Judi kutia nanga. Kwa hiyo maisha ni yale yale. Hakuna kusema kwamba kuna kitu kimekuja hapa, si mwaka fulani utabadilika, mimi utakuletea kitu fulani. La, la wa alfu la. Kwa hivyo kwanza naomba niweke kumbukumbu. Sasa basi, katika maisha yetu watu wengi tuna amal. Tuna amal. Amali maana yake ni matamanio ama matarajio. Kwa hiyo kuna watu wameingia katika mwaka mpya wana matarajio, sio jambo baya. Mtu anaomba msamaha wa dhambi, matarajio yake ni kusamehewa. Mkulima analima, anapanda mbegu, matarajio yake ni kuvuna. Na hata kijana anayesoma matarajio yake ni kumaliza masomo, kuoa, kuwa na familia, kuwa na ajira, kuwa na maisha mazuri, ndio matarajio. Na kadhalika, hata mgonjwa anayepewa dawa Anatarajia kupona. Kwa hiyo matarajio huwa alhaya, al-amal huwa alhaya, matarajio ndio maisha na maisha ni matarajio. Kwa hiyo watu kuwa na matarajio yao inakubalika. Mimi nataka niwekee hotuba yangu hapa ambayo inaonyesha kwamba kila mtu angetamani katika matarajio yake aishi zaidi. Yaani mtu anatamani hii 22, 20, 24, anatarajia katika mipango yake, anatamani aishi miaka mingine mingi tena huko mbele. Kila mtu, hata mzee naye anatarajia. Nakumbuka kisa cha malaika al-maut, malakul maut. Malakul maut bwana aliwahi kutumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuchukua roho ya mama mmoja ambaye yule mama yupo fi sahara wahidan farida. Yule mama yuko kwenye jangwa peke yake na mtoto wake, wa waladuha radhiya, akiwa na mtoto wake mwenye kunyonya, ana miezi kadhaa peke yake. Yule malakul maut alipofika pale akamwangalia yule mama anamnyonyesha mtoto wake, na yeye ndio ametumwa roho kwenda kuichukua. Akalafu akamwangalia yule mtoto mdogo, akasema mtoto maskini miezi kadhaa ataishije peke yake hapa kwenye jangwa, mama yake ndio anakwenda kumtoa roho yake. Akalia, fabaka bukaan shadid, akalia sana yule malakul maut, akalia kilio kizito sana. Lakini malaika wameamrishwa na Mwenyezi Mungu, hawakatai amri. Kwa maoni yake yule malaika alitamani yule mama, lakini amri ya Mungu nasema katoe roho yake. Sasa huyu mtoto ataishije? Hapa hakuna msaada, hakuna nyumba, hakuna msaada wote, ataishije? Akatoa roho ya yule mama akaikabidhi, ndio kazi aliyotumwa pale. Na akawa anafikiria kuna siku yoyote kama sio saa moja mbili tatu atatumwa kwenda kuchukua nafsi ya yule mtoto, sababu yule mtoto hawezi kuishi, atakufa tu. Ikachukua miaka na mikaka, ikachukua miaka na mikaka. Siku moja Mungu akamtuma kwenda kuchukua nafsi ya mtu mwingine, akamkuta kumbe ni mzee mkubwa sana, ni mzee mkubwa sana, yupo katika paka amepinda. Wazee mara nyingi wakichukua umri mrefu huwa wanaweza wakapinda kwa umri, sio maradhi, kwa umri anapinda hatimaye. Alipofika pale anamkuta yule mzee yupo kwa fundi vyuma, yupo kwa fundi vyuma. Anamwambia yule fundi chuma, nitengenezee fimbo nzuri, uniwekee chini ya hii fimbo yangu chuma, ili nikiwa natembea fimbo yangu isiishe, kile chuma kiwe kinazuia fimbo isiwahi kuisha, na nakuomba unitengenezee fimbo ambayo itakuwa ni ya kudumu ya muda mrefu, sio unanitengenezea fimbo kesho kesho imevunjika. Nitengenezee fimbo imara. Yule mzee ni mzee sana, amepinda kwa uzee wake, ana miaka mingi sana. Kwa sasa anaweza kusema miaka 90, anatafuta 100. Sasa yule malakul maut alipofika pale akashangaa, huyu mzee mimi nimetumwa kuja kuchukua nafsi yake, tena yeye ana umri mkubwa kiasi hiki, lakini bado ana mipango ya kutengeneza fimbo ya kuishi zaidi ili imsaidie. Yaani mipango sema, tengeneza fimbo nzuri bwana ambayo inaweza kukaa miaka kadhaa, sitaki tena kusumbua sumbuka kila mara mara na kuja kwa fundi. Nataka fimbo ya soya miaka hata 10 15, tengeneza fundi. Yaani mzee bado ana matarajio ya kuishi miaka mingi, anafanya mpango wa fimbo yake iwe imara, hiyo miaka yake asiwe na urudi kwa fundi. Yule malakul mauti fadhahaka dhahkan shadid, akacheka sana, anamshangaa yule mzee, pamoja na uzee wote bado ana matarajio ya kuishi sana. Wakati huo huo akapata wahi, akapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu unasema hivi: alladhi abkaka fahuwa alladhi adhakaka, yani yule ambaye aliyekuliza miaka hiyo ndiyo yule ambaye leo anakuchekesha. Yani yule mtoto ambaye ulimlilia kwamba ataishije, atakaje, mama yake anakufa kwenye jangwa peke yake, nini nini, ukalia sana kwa kumhurumia, leo ndio huyo ambaye unacheka kwa kumshangaa, bado ana matarajio marefu ya kuishi.
Mzee wa miaka tisinati anakwenda kwenye miati wa maatai, anakwenda anatafuta miaka mbele na ana mipango hasa ya kwenda kwenye mipango hiyo kwa kutengeneza fimbo nzuri na kadhalika. Kwa hiyo waheshimiwa waumini, ndugu zangu, binadamu tuna matarajio ya kuishi sana. Hata mzee ukimkuta mipango yake yote ni ya maisha marefu. Sasa kaifa najid hadhihi alhayatan tayyiban wa tawila? Jamani, somo langu, hutuba yangu ambayo naiweka mezani, tunafanyaje ili tuweze kuishi maisha marefu? Watu wote ndio matamanio yetu hapa. La shakka anna al-insana majbulatan wa maftura ala hubbi baqai fi hadhihi alhayati dunya lituli al-umri wa tuli alhayati kaifa in amkana. Kila mwanadamu na mimi nikiwemo, la shaka hakuna wasiwasi kwamba kila mtu anapenda kuishi maisha marefu hapa duniani. Kila mtu hapa ana matamanio ya kuishi. Mzee unamuona bado anatamani kuishi, kijana anatamani aishi sana, mtu katikati anatamani. Kila mmoja ndiyo maumbile, sio sisi. Mungu ametuumba hivyo, majbul, tumeumbwa katika namna ya kupenda kuishi maisha marefu. Wa Adam wa inna shaitan lamma arada an yughriya abana Adam bil ma'siya lam yajid shay'a wa lam yajid ay dhanba wala ay sayyi'a illa bil baqa'i ala hayati dunya bituli al-umr illa bil khulud. Shaitan, msikize uzuri bwana. Shetani alipotaka kumdanganya baba yetu Adam, sikiliza uzuri ndugu yangu Muislamu, alipotaka kudanganywa baba yetu Adam wa ummuna Hawa na mama yetu Hawa, shetani hakupata dhambi au maasi ya kumdanganya Adamu, hakupata. Yani hakuona kwamba pombe inaweza ikamdanganya Adam, fedha inaweza ikamdanganya Adam, sijui maisha mazuri, sijui vitu gani. Alichokiona shetani na elimu yake kubwa, alichogundua kwamba huyu ili nimdanganye ni kumwahidi kuishi umri mrefu, ni kumwahidi kuishi milele. Ndiyo jambo aliloliona, ili naweza nikamdanganya, mengine yote siwezi kumdanganya. Inna shaitani yatura marhaba ikhwanna akhi alhabibi allabibi mahbub lamma arada an yughriya abana Adam wa ummuna Hawa wa ummana Hawa lam yajid shay'an yughriyahu min adh-dhunubi wal ma'asi was-sayyi'ati illa biwa'di al-khulud. Shetani hakupata dhambi ya kumdanganyia Adam. Adamu alikuwa hadanganyiki na dhambi yoyote. Alichokiona shetani kinaweza kumdanganya sio dhambi, lakini ni kuishi milele, kama haka al-Qur'an al-Azim, kama Qur'an inavyotuambia. Qur'an inatuambia hivi min surati Taha, anasema fawaswasa lahu shaitani wa qala hal adulluka ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuld wa mulk la yabla. Adamu, Adamu, nikwambie kitu, nikufahamishe kitu, nataka nikuoneshe mti. Mti huo ukiutumia utaishi milele na milele, amin, hutokufa. Wa mulk la yabla, lakini utakuwa ni mfalme, ufalme ambao hautoisha, utakuwa ni ufalme wa kudumu. Nikuoneshe huo mti, hal adulluka ala shajara al-khuld wa mulk la yabla, nikuoneshe, nikufahamishe mti ambao utaishi milele. Adamu aliposikia kuna mtu, kuna dili la kuishi, yani kama vile wewe mtu akwambie hivi, bwana, nikuoneshe mganga ambaye ana mazindiko mazuri, huyu akikuzindika bwana, haufi tena. Shekhe hapo hapo makina kinzee, kumbe kuna mganga Huku mjini sijui kutoka wapi, ambaye akikuzindika akikuchanja chale vizuri nini, ndio unaishi kule. Sheikh, unaweza ukauza nyumba, ukauza mashamba, ukauza mifugo, ukatumia mshahara wako na ukamfuata, kwa sababu ukihakikishiwa. Hicho ndio Adamu alichoambiwa kwamba nakuonesha mti ambao ukiutumia haufi tena, na utakuwa mtu mwenye heshima, heshima ambayo haiishi, utakuwa mfalme, ufalme wa kudumu. Nikuoneshe hiyo ni surati Taha. Hii Mungu ameiweka ni aya, Qur'an yutla ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ni Qur'ani hiyo. Katika surati Araf Mungu anasema fawaswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma uriya min sawatihima qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna minal khalidina. Hayo maneno shaitani Ibilisi anataka kumdanganya baba yetu, anamwambia niwaambieni mti ambao Mungu hakuwakataza kuutumia huu mti kwa sababu anajua mkiutumia hamtokufa, ndio maana amewakataza. Basi Mwenyezi Mungu alimwambia Adam, wakula minha ragada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Adamu, usiusogelee mti huu wewe na mkeo, kwa sababu mkifanya hivyo mtajidhulumu wenyewe, mtakuwa mmejidhulumu. Kwa hivyo, kwa nini amewakataza? Unafikiri Shetani anamwambia Adam, amewakataza kwa sababu mtaishi milele na mtakuwa ni watu wa kudumu. Takuna minal malakain am takuna minal khalidin. Kwa hiyo bwana, nataka niweke maelezo mazuri kwamba nataka niweke hutuba ambayo itakusaidia, hutuba ambayo itakufanya uishi umri mrefu. Umri huu unasikia Sheikh, uishi umri mrefu. Nabii Adamu alayhi salam anadanganywa kuhusu kuishi kurefu, kuishi muda mrefu au kutokufa kabisa. Kwa hiyo mambo ya kuishi muda mrefu sio mimi na wewe ndio tunapenda. Alipenda Adamu alayhi salam, wa hadha shay'un mahmud. Jambo la kutamani kuishi umri mrefu ni jambo zuri kabisa. Ndiyo maana hata daktari akikwambia usile sukari utaishi muda mrefu, usile sijui nyama nyekundu, sijui fanya mazoezi, wasike sana, sijui vitu gani, utasurvive sana. Watu wanakubali. Yaani mtu yuko tayari kuacha kula wali, kula kwa sukari, kuacha kufanya vitu gani, kwa sababu tu ameambiwa ukifanya hivyo utaishi zaidi. Na siku hizi mpaka kuna elimu za mazoezi, sijui wa nini, watu yule daktari yule, kuna daktari mmoja bingwa ana kila kiitwa kwenye semina mbalimbali anatoa semina kwamba jamani, kucheka sana kunapunguza umri, watu wanaacha kucheka. Bana, sijui ukivaa suruali sijui ikikubana sana inakuwa watu sasa hivi wanavaa mabwaga. Sijui bana, ukiamka ukisichelewe usilale sana, yaani kila maelekezo anayoyatoa watu wanatamani, kwa sababu lengo ni kuishi sana. Kwa hiyo chochote siku hizi kinachozungumzia mtu kuishi sana, kuishi sana, watu wanafanya, watu wanafanya mazoezi, watu wamejizuia kula vyakula fulani fulani, watu yani wako busy na kuhakikisha kwamba nitaishi sana. Ni swafi kabisa, ndio maumbile ya binadamu. Hata na baba yetu Adam alitamani. Na kwa kumalizia hotuba yangu ya kwanza, Nabii Adam alayhi salam aliishi umri wa miaka 1000. Miaka yake aliyoishi, kuna riwaya ya Ibn Habbani, Al-Hakim, At-Tabarani fi Mu'jamihi, fi Mu'jam al-Kabir, rawahu Abu Huraira. Ya hadithi ni nyingi ambazo zinaonyesha Adamu aliishi miaka 1000. Lakini Adamu kuonyesha umuhimu wa mambo ya kuishi mabwana, hapo ndio somo letu nataka niliweke mpaka mjue kwa nini nasema Ramadhani iko mbali, Ramadhani iko karibu. Adamu alayhi salam alipokuwa ameorodheshewa, ameletewa nafsi za watoto wake, alipo lamma udhhira alayhi nufusi banihi dhuriyatihi, alipoletewa mbele akaambiwa, bana, hizi ndio nafsi za watoto wako, ya cha kizazi chako. Akaziangalia, fastarghaba ala nafsin wahid, akavutiwa zaidi na nafsi moja katika zile nafsi. Akaona aulize, liman hadha nafs, liman hadhihi nafs, hii nafsi hii hapa inang'aa inanivutia, ni ya nani?
Akaambiwa li ibnika Daud, ni ya mtoto wako anaitwa Daudi, atakuja kuishi, atakuja kuwa nabii huko duniani. Akasema huyu kama umruhu ataishi miaka mingapi? Maana anavutia sana. Nabii Adam alayhi salam akaambiwa ataishi miaka 60. 60, watu wengi mmeshavuka huko. Naona baadhi ya wazee wetu mmeshavuka miaka 60. Ndio miaka ya Daudi, nabii Sheikh anaishi miaka 60. Mwenyezi Mungu amewakarimu watu wengine wamevuka 60, alhamdulillah. Daudi amepangiwa miaka 60. Adamu ile ikamgusa. Akaona hapana, kwa nini aishi miaka 60 huyo? Mimi naomba umzidishie Mungu. Naomba umzidishie umri wake. Mwenyezi Mungu akamwambia la yazidu alayhi illa min umrik. Hawezi akaongezewa umri Bwana Daud, labda tuchukue kwenye umri wako. Tuchukue kwenye umri wako tumpe. Kama ni hivyo ahlan wa sahlan. Adamu akasema hamna shaka, mimi kwa jinsi ninavyompenda kijana wangu naomba apewe miaka yangu 40. Toa kule kwenye miaka 1000 na kena sihaba, apewe 40. Basi maisha yakaanza. Maisha yalipokwenda yakarudi yakaenda, miaka na mikaka ikapita. Ulipofika mwaka wa 960, Nabii Adam anatakiwa akabidhi roho yake na kuondoka duniani arudi kwa Mungu wake. Alipoijiwa na Malakul Maut akasema, bwana wewe mbona unajichanganya shekhe, mimi bado na miaka 40, unakuja haraka haraka Malakul Maut, nini tatizo lako wewe bwana? Akaambia shekhe, sio kweli. Akasema wallahi ni kweli. Kivipi? Akasema mimi ni miaka yangu ni 1000. Akaambia ukumbuki wewe katika mwanzo wako wa maisha uligawa miaka yako 40 kwa mmoja wa watoto wako, tena ulivutiwa, ulishawishi na Mungu akawashahidisha na malaika, na ikaandikwa fi lawhil mahfudh kwamba Adamu toeni 40 wekeni huku. Ukumbuki habari? Akasema sio mimi. Sio mimi, haiwezekani. Tu miaka 40 shekhe, wallahi haiwezekani. Mimi nataka kwamba miaka izidi, then nitoe tena kwenye miaka yangu. Mimi mwenyewe nataka miaka izidi. Miaka yangu tena 40. Sasa hapo ni hadithi, sio kisa wala sio burudani. Jahada Adam wa jahada dhuriyatuhu wa nasiya Adam wa nasiya dhuriyatuhu wa faddala Adam wa faddaltum wa wallahi wallahi rawa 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 jidda. Hapo sasa ndugu zangu, nataka niwakumbushe na mnajua kwamba ndiyo mara ya kwanza Adam baba yetu alisahau. Kabla ya hapo mwanadamu alikuwa hana sifa ya kusahau. Alikuwa kila kitu anakumbuka mwanadamu, kila kitu anakumbuka. Lakini kilichosababisha asili ya kusahau ni kutamani kuishi zaidi, kujili ya kuishi duniani muda mrefu, ndio asili ya kusahau. Ukiona mtu umesahau, hiyo maumbile ya kusahau ni kusahau ili uishi zaidi. Adamu alisahau ili aishi zaidi, akasema mimi nisahau, mimi sina habari. Mungu anasema walaqad ahadna ila adam min qabl fanasi am fanasiya walam najid lahu azma. Sura Taha. Hizi ni aya mheshimiwa, hizi ni aya. Mungu anasema Adamu alisahau akaambukiza kizazi chake kusahau. Adamu alibisha akakiambukizia kizazi chake ubishi. Kabla ya hapo tulikuwa sisi wabishi, ilikuwa mtu kiambiwa kitu au bishi. Adamu akabisha kwamba mimi hapana, mimi sijatoa umri wangu, sijatoa siku zangu 40 mimi. Kwa hiyo asili ya kubisha ilitokana na tukio la kutaka mtu aishi sana. Si nafahamika uzuri. Mtu ili aishi muda mrefu ndio ubishi ulipotokea huko. Wafaddala Adam wafaddaltum. Na kuanzia hapo Adamu akawa ameonesha ubora wa kitu, na ndio sisi tunajua kufanya kitu kwa bora. Yaani mtu anasema huyu hapa fulani mzuri, huyu hapa fulani hivi. Asili ni Adamu aliposema Daudi ni mzuri kuliko wengine, aongezewe umri wa miaka 40. Hilo tukio la kumsema ni mzuri ndio lilianzia hapo. Kabla ya hapo wanadamu tulikuwa tujui kitu hichi ni kizuri kuliko hichi. Tulikuwa tujui. Tulikuwa tunaona vitu vyote ni sawa. Lakini Adamu aliposema Daudi nimempenda zaidi kuliko hao wengine, ndio kwa mara ya kwanza tulipata kujua hichi ni bora, hichi sio bora, hichi ni bora zaidi, hichi hivi. Ni kutokana na Adam, na sisi tukaigia hapo. Watu wote tunasema yule pale mzuri, yule pale mbaya, kile pale kizuri, kile hivi. Ni sifa ya kawaida kwa binadamu, wala sio kosa, kwa sababu Nabii Adam alayhi salam ndio alituingia hapo. Na kwa taarifa yenu ndugu zangu waumini Waislamu, kabla ya tukio hilo binadamu walikuwa wanajua umri wao. Yaani wewe hapo ulikuwa unatakiwa ujue umri wako ni miaka 60.
Miaka 70, miaka 80. Lakini kwa tukio hilo lilipotokea, Adamu anajua umri wake miaka 1000 kama kuanzia fahujibtum idraki a'marikum, Mungu akafunika watu kujua umri wao. Kabla ya hapo ilikuwa mtu anatakiwa ajue umri wake. Yaani kama vile unapoingia kazini, ukiingia na miaka 30 unajua mimi na miaka 30 mingine ya kutumikia kazi yangu. Ukiingia na miaka 40 unajua kabisa miaka yangu ya kustaafu ni miaka kadhaa. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa, ukaweza ukajipanga, unaweza ukafanyaje. Kabla ya hapo watu walikuwa wanajua mimi nitaishi miaka 100, miaka 200. Lakini kutokea ile Adam, Mungu akafuta. Sasa hakuna haja ya mtu kujua umri wake, kila mtu aishi sasa, akalafu Mungu atakuwa ataamua mwenyewe. Sio kama nafahamika uzuri. Somo hili ni refu, sio kama nakuwa mnakuwa pamoja. Kuna kitu nataka kusema, nataka nikuongezee maarifa. Kwa hiyo taban ya tura marhaba akhwana, hal khatib ya maulana khatib taqulu ziyadatu al-ma'nawi al-haqiqiyya am ma'nawi? Ya maulana, wallahi haqiqatan aqulu ziyadatu al-ma'na. Mtu anaweza kajiuliza, hivi khatibu Chaula kweli leo unatuambia kwamba mtu anaweza akaongezewa umri wake miaka 40 ikaongezeka 10, 10, 5, 15, au una maana gani? Sheikh, mbona unachanganya? Akhi alhabibi allabibi mahbubi, intabih, ndugu yangu sikiliza uzuri. Aqulu ziyadatu alhaqiqiyya la ta'wil. Nazungumza hapa kuhusu kuongezeka umri kwa namba hasa na sio kwa maelezo ya kufikirika ama kimaana, la la la, walakin min adab alilm, min adab alilm wa min adalati alilm sanubayin anna az-ziyadatu hina madha taani. Kwa uadilifu na adabu za kielimu nitaweka wazi yote mawili. Kwa mtu anayefikiria kwamba umri unaozidi hapa ni kimaana, nitaweka wazi. Na anayekuwa ambaye ndio msimamo wangu mimi wa kwamba unazidi kwa namba, nitaweka wazi. Hunaka 20 haditha, kuna hadithi 20 tena zenye mashiko, na kuna aya zisizopungua 11, tena aya hasa ambayo mojawapo ni hii iliyosema huwa alladhi khalaqakum min turab thumma qada, la, huwa alladhi khalaqakum min tin thumma qada ajalan wa ajalun musamma indahu thumma antum tamtarun wama yu'ammaru min mu'ammar wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin illa ala Allahi yasir, illa ala Allahi yasir. Kwa hiyo tutaziweka aya hapa ambazo zinakukumbusha ndugu yangu nini ufanye. Kweli unasherehekea mwaka mpya, una matumaini, una mipango, una hivi, lakini unajua umri wako shekhe? Kama unaujua ahlan wa sahlan, kama hujui basi tumia mbinu hizi mimi nataka kukufundisha kwa mafundisho ya Mtume, uwe na uhakika wa umri wako mrefu, ili hayo matumaini yako, matamanio yako yaweze kutokea, yaweze kuyafikia. Hadha shay'un mahmud. Kuomba ama kujua kwamba namna gani naweza kaongeza umri wangu ni jambo zuri, kwa sharti, illa bishurut, bisharti, kwa sharti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema khairukum man tala umru wa hasuna amalu, mtu wenu bora kabisa ni yule ambaye umri wake ni mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Kwa hiyo kama unatamani ndugu yangu kuwa na umri mrefu, basi utamani kwa lengo la kufanya kheri nyingi, kwa ajili ya kufanya matendo mazuri, kwa ajili ya kuishi katika mambo. Ukiwa unatamani umri wako mrefu kwa ajili ya hiyo, unaruhusiwa kufanya sasa yale au kutamani umri mrefu. Lakini tutakupa sasa mbinu za kufanya uishi umri mrefu. Hii hadhi khutbatul ula, hii ni hutuba yangu ya kwanza ambayo ninakuwekeeni mezani ya umuhimu wa kuyafikia matarajio yetu kwa kupata kwa kuongeza umri. Tuna matarajio mengi sana, kila mtu ana malengo yake, lakini yote yanatarajia umri. Tunafanyaje tuwe na umri? Adamu alayhi salam naye alipenda kuwa na umri mrefu, na ikawa ndio sababu baada ya kuwa mambo yameingia mchafukoga, ikawa ndio miongoni mwa sababu za kusamehe Maana kusahau sehemu za sababu ya kuwa na wabishi, sehemu za sababu ya kuwa watu tunaboresha hichi, tunashusha hichi, ni katika mambo ya umri. Na Adam alayhi salam, hicho ndio peke yake inaonekana anaweza akadanganywa nacho na Ibilisi. Na hata sasa hivi mtu ukitaka kumdanganya ni kumwambia namna gani anaweza kuishi. Yaani daktari akikwambia Sheikh bwana usio unalala, uwe unalala, kwa mfano akakwambia labda usipande baskeli utaishi muda mrefu. Unaweza kushangaa watu hapa wote mkatoka baskeli mmeziacha. Wote mnaweza mkatoka hapa baskeli. Mtu akiambia bwana usiendeshe labda pikipiki na kupunguzia umri, mtu yuko tayari kuacha. Mtu akiambia bwana usiendeshe gari kwa hiyo yuko tayari kuacha. Mtu akiambia usifanye. Kwa hiyo mtu anapoambiwa hichi jambo kitakufanya uishi sana, yuko tayari kukiacha. Na akiambiwa kuna zindiko la kusababisha usife, yuko tayari mtu kuingia gharama kubwa alipate ile zindiko. Na ndio maana, na wala sio vibaya, ndio haki yetu, ni sahihi kabisa. Kwa hivyo tutafundishana mbinu hapa za kuongeza, za kuwa na uwezo wa kuishi umri mrefu inshallah. Qul ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna at-taibu min dhanbi kama la dhanba lahu, tubu ila Allah. Min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalu minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina ahbabahum wa ittiba'uhum lana jumla wa min thumma amma ba'd. Mheshimiwa, umri unazidi kwa namba ama unazidi kwa maana? Taban umri unazidi kwa namba, ziyadatul haqiqiyya, kuzidi kwa hakika kabisa, hiyo ni moja. Snain ya pili, umri kwa maana ya kuzidi kimaana, nayo ni nzuri. Ni kwamba unaweza ukauzidisha umri wako kwa maana, kwa tafsir, kwa maelezo. Kijana wa miaka 20 ama miaka 18 ama 25 ama 30 anaweza akafanya jambo ambalo linamfanya aishi kama mtu wa miaka 80. Anakuwa amezidisha umri wake kimaana. Yaani kuna mtu anaweza akalifanya jambo ambalo jambo hilo watu wa miaka 80 hawajalifanya. Watu wenye miaka 80 hawajalifanya, miaka 70, miaka 60, miaka 90, 50 hawajalifanya. Lakini kijana wa miaka 50, miaka 20, 25 akafanya jambo zuri ambalo likamfanya kama ni mtu ambaye tayari ana miaka 60, miaka 50 na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo pia msisahau, hata ya kielimu, mtu anaweza akavumbua jambo la kielimu, akagundua jambo la kitaaluma, likaishi miaka 200, 300 linamtaja. Ameongeza umri wake kimaana, anatajwa miaka 200, anatajwa miaka 500, anatajwa miaka 100, anatajwa ndio yeye mwenye owner, ndio mmiliki wa hilo jambo. Kwa hiyo kuna uwezo wa kuongeza umri wako wa kutajwa kwa kufanya mambo mazuri duniani, kwa kuweka mambo ya kihistoria mazito. Nilikuwa naongea na mzee wangu mmoja muda mchache kabla tujaingia msikitini, anasema kwamba kuna pahala nilikuwa nasikia kwamba mtu unaweza utafanya jambo gani wa kuendelea kutajwa baada ya kuwa haupo. Hiyo ni kuonesha, hiyo ni sehemu ya umri wako. Unapokuwa unatajwa, unaonekana umetia manufaa kwenye dunia, watu wananufaika kwa jambo lako pale, manake wewe unaishi pale, wewe upo kwenye maisha, unaishi. Unapotajwa pale unaishi. Na ndio maana tunaambiwa tuandike vitabu vizuri, tuchague vitabu vizuri vya kuandikwa. Ukiandikwa vibaya, maana yake utakuwa unaishi vibaya kwa miaka 100, miaka 200. Ukifanya vizuri, maana yake utaishi kwa wema kwa miaka 100, 200 ambayo utakuwa unatajwa. Kama maswahaba tumetaja hapo. Leo tunawataja kuna Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq, Ali, Uthman, Talha, Ubaidullah ibn Zubair wa Abdullah wa nani sijui nani, Zubair ibn Awam, Saad ibn Abdul Waqas na nini. Hawa wanatajwa kwa sababu walifanya mambo ambayo umri wao mpaka sasa unaonekana upo hai. Yaani bado wanaishi. Bado wanaishi. Abubakar anaishi mpaka leo. Umar anaishi mpaka leo. Saad anaishi mpaka leo kwa sababu ya mambo aliyofanya. Na hata Firauni anaishi mpaka leo kwa mambo yale aliyofanya. Kwa hiyo unaweza ukachagua uishi vipi wakati haupo. Uishi kiuzuri ama uishi kiubaya. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie sisi tuchague kuishi umri wetu mrefu kwenye kheri inshallah. Wiki ijayo tutaangalia sasa namna gani tunaweza tukaondoka hapa kwa ajili ya kutengeneza kila mmoja. Sasa itakuwa ni wewe mwenyewe binafsi unatengenezaje umri wako kwa Kuongezea namba, na kinyume chake ni kupunguza. Maana yake huwezi kuwa unaongeza tu bila kupunguza. Maana yake yasipofanyika hayo unapunguza pia. Unapunguza umri wako, jiepushe na mambo hayo. Ukiyafanya unaongeza, usipoyafanya maana yake unakula umri wako, unaupunguza. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Wiki ijayo tutaanzia hapo tukiwa haji inshallah, na tutapeana ilmu, kila mmoja akainufaisha jamii yake na yeye mwenyewe binafsi inshallah. Usiku bi salatu ala sahibi taj wal miraj, faqad amara Allah subhanahu inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين وارحمهم كما ربونا صغارا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم